Dhulumu wa Gachagua. Gachagua amekoni Wakikuyu sana, akiwaambia anaenda kuwatetea masilahi yao kule kwa serikali, lakini Wakikuyu sasa hivi mkiangalia vizuri kwa siasa sasa hii, Wakikuyu hawana imani sana Gachagua. Gachagua anaenda pale anadanganya wakulima, oh, sijui majani chai, sijui kahawa, tunaenda kupigania majani chai na kahawa, sijui bei ati itoka sijui kilo hii iende kilo hii. Eh? Saa hii Wakikuyu wanalia hata wakulima ndio waliuziwa ile mbolea ngushi ya juzi, ile Alinduri. Hiyo mbolea ilikuwa inachanganywa mafi ya kuku na nini na mawe ya mtoni. Si Wakikuyu ndio walinunua, wakulima kanunua. Gunia moja ilikuwa pesa ngapi? 2,000 sijui na 600. Na mkulima ananunua gunia karibu 50. Sasa hiyo pesa hawajarudishiwa hata saa hii. Walidanganya atakuwa compensated. Nobody was compensated. Sio pesa walinyanyua. Sasa hii ni kukoni watu. Na sasa anarudi tena pale Mlima Kenya tena kudanganya Kikuyu ati serikali ya Ruto inaangazia mambo ya mkulima sana, tusalishe chakula ya nchi. Nchi gani sasa chakula sasa hii watu wanateseka na njaa sasa hii, mkate na hiyo inafika 75 shillings. Wanaambia unaenda kupigania ati chakula nchi ikuwe na chakula stawi. Kwa nini wasipiganie hiyo ngano ipandwe kwa wingi tuuziwe mkate 40 vile ilikuwa wakati wa Moi? Si wakati mkate ilikuwa 40 kila mtu alikuwa anakula mkate. Saa hizi mtoto wa saa hii anakula tu ugali kiforo. Sasa juu hiyo mkate hizi iwezi nunulika sasa. Hiyo 75 shilingi ya kununua turungi. Mtoto anatandika turungi na ile ugali imevalia koti yenye haijachongwa na kisu anaenda shule. Na majani chai yenye haijachongwa kwa kasuku. Sasa vitu nataka kuambia Ruto, Ruto kanyangia hapo hapo na kanyangia. Huyu Gachagua huyu ajui ofisi anakalia ni ofisi gani. Nataka kuambia Gachagua, Rigathi Gachagua, wewe Deputy President of this Republic of Kenya. Hiyo ofisi umekalia sio ofisi yako. Hii ni ofisi ya Wakenya. And you have to respect that office. Manake hiyo ofisi sio ofisi ya kuserve Wakikuyu. Gachagua unaenda kule Mount Kenya unaweza kusema oh, hata sisi Wakikuyu tunafinyiliwa sijui nini. Kwani Wakikuyu ndio Wakenya peke yao peke yao? Wajaluo na Wakamba na Waluhya na Kabisa hao si Wakenya? Unafaa kuwa unaongelea mambo ya taifa, si mambo ya Wakikuyu. Na ndio maana Ruto hana haja na wewe. Maanake wewe unafanya serikali yake inaonekana serikali ya ubaguzi. Juu wewe unaongea mambo ya kabila moja na Ruto alisema nchi ni ya Wakenya wote. Akasema ni rais wa nchi yote, hakusema ni rais wa Wakale. Sasa wewe Gachagua unafaa uige mfano wa mdosi wako. Mdosi wako yeye hana ubaguzi, asemi yeye ni wa Wakale, anasema ni rais wa taifa la Kenya. Na ni kwa kweli, unaona Gachagua, hata wewe Ruto amekushinda akili. Ameenda Amerika akatumia ndege ya milioni 200. Sasa Ruto amerudi hapo na trilioni 1 na ndege za chopa za jeshi. Sasa at least ameachieve kitu, tunasema ameharibu pesa yetu bure. Sasa Ruto amerudi hapo na kakitu kwa mfuko. Wewe Gachagua huna kitu, umerudi uende kumlima kuomba. Tunakula maombi. Gachagua, tunakula maombi. Share sana. Hatukuli maombi Gachagua. Gachagua unafaa uangalie maslahi ya nchi taifa ya Kenya. Wananchi wanateseka sana, wewe unafaa kuwa sahihi vile unaongeanga umeongea mingi mingi huko unaongea ukitetea Wakenya. Wakenya wameathirika wakati wa mafuriko. Wakenya wengine biashara zao ziliathirika wakati wa corona mpaka wa leo hawajai heal. Na wewe ndio deputy president. Kama wewe unataka kuwa kiongozi wa Wakikuyu peke yao, tafuta ofisi yako ukae huko. Ndio maana inaitwa the deputy president of Kenya, the office of presidency. That is an office for the Republic of Kenya, not office for the Gachagua and his family. Gachagua, nakwambia kitu tutakuja kukongoa hapa haraka sana kwa pesi. 2027. Hiyo kiti ni ya Gladys Wanga. Kiti ni ya Gladys Wanga. Nakwambia peupe mchana peupe peupe Sunday. Ukitaka maombi uangalie clip yangu. 2027 Rigathi Gachagua, hiyo kiti si yako. Kiti ni ya Gladys Wanga. Kwa sababu wewe hiyo kiti hata uelewi, unaichukua kama kiti ya makanga tu. Unatuhudumia vile unataka. Unaenda kuongea, ukienda Ukambani huko, unaenda kutangaza Wakamba huko ati oh, sijui ati Wakamba umeumia sana juu ya kutokukaa kwa serikali. Unaenda kudanganya Wakamba ukidhani utachukua kura za Wakamba, upeleke huko juu Kikuyuni. Sisi hatutaki muungano yenu. Wakamba ni watu tumejipanga, tumejipanga na serikali ya Azimio kutoka enzi zamani zile. Gachagua, hakuna kitu mtapata pale Ukambani, hata kura moja ng'o. Hata angalia vile kura ilipigwa, hamkupata kitu. Sasa nitawaambia Ukambani pale hamkimbii hivyo, mnakimbia kimbia, mkuje pole pole. Ukambani kule, Ukambani Azimio. Na nyinyi mkae huko Mount Kenya mfahamu vitu zenu huko, mkuje 27 mkiwa mmejipanga. Maanake sisi tuko nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ndo tunajua ile kiongozi alitusaidia wakati wa Azimio kidogo, akatusaidia 1 2 3. Na akatupea mawaidha. Na mwache kusumbua Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta atakula pesa yake ya retire roho safi. Mwache shida mkisumbua Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta yuko kwa uongozi. Na alisema vizuri akasema, hii serikali yako hii ya Gachagua hakuna mahali mtapeleka Wakikuyu. Na Wakikuyu mnafaa sasa hebu chanuka mfungue macho. Huyu mtu mliweka pale anataka kujipea kiti ya lazima ya kingpin hapa. Huyu mtu hakuna kitu anawasaidia, ni kelele anawapigia. Mtafute mtu ambaye hako na maana kwa nchi la tukufu la taifa la Kenya. Hata ilimweka mtu kama Ndindi Nyoro. Ama mnasemaje?
Ulizo swali kaka.
Kati ya urafiki wa Raila na Uhuru.
Kuja hapa.
Kati ya urafiki wa Raila na Uhuru wenye umedumu zaidi ya miaka 6 na urafiki mpya kati ya urafiki wa Raila na Uhuru wenye umedumu zaidi ya miaka 6 na huu urafiki mpya wa Ruto na Raila wenye haujadumu sana, fikiria ni upi utaendelea zaidi?
Mi katika kwa mawazo yangu mimi mwenyewe na katika dhamira yangu vile napima vitu vile na unajua mimi najua kupima vitu na darubini.
Hilo swali nikilimalizia. Na unaona kuwa iwapo urafiki kati ya Raila na Ruto utaendelea, je, urafiki wa Raila na Uhuru utaendelea?
Okay, hiyo ni swali ambayo si swali rahisi na ni kweli. Maanake unajua siasa yetu ya Kenya, our politics are dynamic. Siasa yetu Kenya inabadilika kila siku, kila uchao, si kweli? Sasa lakini mimi kulingana vile napima vitu naona, unajua sasa hii Ruto yeye anaangalia sasa baba anaenda AU. Si ni kweli? Na baba akienda AU anaona hiyo rafiki yake na baba ni ya kumsaidia yeye kuweza kurudi kwa ile tamu ya pili ya 2027. Si kweli kweli? Sasa baba sasa hii Ruto lazima ashike baba mkono pale AU kwanza. Baba make sure kitu amekalia. Baba akishakalia kitu, Ruto ako na kitu akuja kuambia Wajaluo. Lakini baba asiposhika ile, nakwambia kaka, hiyo sio rafiki ya Godomo. Nimekwambia kweli. Baba akienda AU akalia kitu vizuri, tuone baba kwa kioo, kwa TV, kwa runinga. Tuone baba amekalia ile kitu kabisa kabisa, alikuwa rais wa marais wa Kenya. Sasa tutasema Ruto anaweza kuja kidogo ongea na Wajaluo. Lakini ya isipotendeka, my dear friend, urafiki iko hapo ni Okoni man. Hakuna urafiki itakuwa hapo. Juu baba lazima naye atarudi hapa tupiganie hii yetu ya Kenya. Si ni kweli? Tunasema baba arudi 27. Hii kitu asipopewa ya AU, baba arudi Kenya apiganie urais hapa 2027. Tuko pamoja. Lakini urafiki ya Uhuru na baba, mimi nasema ni ya kudumu. Maanake Uhuru mwenyewe hakuna kitu anataka kwa siasa. Uhuru hana kitu anataka kwa siasa. Kitu ile Uhuru anafanya sasa ni kuendorse mtu. Aseme huyu ndo nimeshika mkono, tukanyanga hapo watu wa Mount Kenya namna hii namna ile. Unaelewa? Sasa urafiki wa baba na Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ni urafiki ya kudumu. Ni ile tu jamaa anakuja hapa anakata shortcut hapa hivi anatafuta njia ya kurudi 27. Unajua baba is a threat. Kalonzo anajua si mtetemesha. Kalonzo anajua sasa hii ni mtu wa kuswaka tu mswaki tu kidogo. Uhuru ataachana na Raila. Lakini Ruto saa hii urafiki yake na baba. Urafiki ya baba na Ruto ni temporary. It's a temporary relationship. Unless something else come later. Lakini baba saa hii akikalia AU, naye sema urafiki Ruto atakuwa ametengeneza ni urafiki ya kudumu. Juu utakuwa na kitu sasa kama mbele ya Wajaluo aseme huyu nilishika mkono akaenda AU. Huyu nilifanya hivi nikafanya. Si kweli? Lakini sasa isipotendeka, mwanangu, baba anarudi Kenya kupigania mashida yetu ya wananchi hapa Kenya. Ndio ndio tunaangalia saa hizi. Na mimi kwanza hata mimi ningeulizwa ningetaka baba hata arudi kiti ang'ang'ane tu tuseme tumpe kura. Maanake sasa hii nchi vile inaelekea baba akitoka tunaisha. Sikufichi. Hakuna opposition sahi. Kuja ulize swali.
Ikiwa unaamini kabisa kabisa kwamba Raila na Uhuru ni marafiki zaidi ya ilivyo Raila na Ruto kwamba ni marafiki, inakuwaje Uhuru alipoibia Raila kura hatukuona Raila akikaribisha Uhuru na kuambia wabunge wake wote kule Nyanza wakamkaribisha Nyanza. Na Ruto alipoibia Raila kura bado tumeona Raila akiambia watu wake na wabunge wake wote watambue Ruto kama president na hada akapewa ng'ombe. Je, haya mambo unayoyaona hauoni unafiki kati kwa Raila na Ruto na Uhuru?
Hakuna unafiki pale. Wacha niwaambie ukweli. Siasa hiyo lazima tuongee siasa ukweli vile iko. Wakati baba alikuwa na Uhuru hata kwa ile handshake. Kama wenye mnafuatilia siasa ya Kenya mdogo mdogo bila kupita hata stage moja. Baba ashaipeleka Uhuru Muigai Kenyatta. Nakumbuka baba akipeleka Uhuru Muigai Kenyatta kule Gem. Wakafungua mradi ya maji. Ukweli sio kweli? Si Uhuru alifungua miradi mingi kule Luo Nyanza wakati wa Uhuru. Au mlisahau hiyo? Wakati walikuwa wanafungua maji kule na mifereji kule Gem. Na mabarabara. Uhuru alisaidia kule Luo Nyanza. Ndio unajua baba leo kwa kitu moja. Baba ni mjanja sana. Baba anaangalianga mtu yote kwa kiti kama ni president. Lazima hiyo siasa kabla amaliza term yake hivyo yote, hata kama ni ya kwanza. Lazima make sure amesukuma amepeleka miradi kule kwa Wajaluo. Lazima mradi. Juu baba yeye ajipiganie mwenyewe kibinafsi. Baba anapigania watu wote.
Si ni kweli? Na ndio maana baba alisukuma Uhuru Muigai Kenyatta akafungua miradi kule Gem huko Siaya. Akafungua miradi mingi sana kule Ujaluoni. Vile vile juzi ameshika Ruto mateka, akampeleka Homa Bay kule kwa Gladys Wanga. Wakafungua mpaka kisiwa cha samaki. Unakumbuka kule juzi Gladys Wanga juzi wakifungua mambo ya samaki na fishery na everything huko, mambo ya aqua farming. Mnakumbuka juzi Gladys Wanga akifungua mradi na Ruto huko huko Homa Bay? Baba lazima Ruto atafanyia Wajaluo kitu ndio at least sasa kuwa convince au kimoja na wao. Si kuja na story ya tokotoko, tunatenga, tunatengwa, sijui nini. Lazima apeleke miradi kule na apeleke miradi kwa ngome zote za baba za Azimio. Ndio aweze convince hizo kura zetu tuweze kumpea aweze kukalia kiti term yake ya pili. Hapo namna gani? Kuna mtu mwingine ako na swali? Ama nimejibu hiyo swali vilivyo? Ama si hujaridhika bado kaka? Uhuru alikuwa afungua miradi mingi sana kule Luo. Actually hata kwa Azimio. Ukiangalia Azimio kwanza, wale watu tunaonekana watu gushi ni sisi Wakamba. Kwa Azimio sisi hatukupelekewa kitu Ukambani miradi. Niambie mradi gani ulipelekwa Ukambani kwetu? Hakuna. Na Wakamba ndio wameleta kura kwa Azimio 100%. Hakuna kura imekuja Azimio kama Kalonzo. Kalonzo alideliver 100% ama hakudeliver? Kalonzo alideliver 100% kwa Azimio. Martha Karua saa hii tunaongea hivi, MCA wake wa Gichugu Ward huko Kirinyaga County ni UDA. Hakuleta hata kura moja kwa Azimio. Alafu mseme Kalonzo ati yo sijui watermelon, sijui Kalonzo this and that. Kalonzo ni mwanaume, my dear friend, ile tu ni ile mbwa yenye haibwekangi sana. Unajua kwetu kwa Kikamba tunasemanga wakati mbwa zinatafuta ile kitu, inatafuta hii ya kike, ile mandume. Kuna kambwa kanakuwa kakonde pale kando, kanaonekana ni kanyonge sana. Unaelewa? Lakini wakati hizi ndume zinapigana, aka kembamba ndo kanatianga mimba. Na wale watoto wanazaliangwa hapo, kwa hiyo watoto aka mbwa kanapiga hiyo kitu. Hao watoto wanafanananga na hao wenye walikuwa wanapigana. Sio mnaona kitu kama hiyo? Kale kaumbwa kanakaa kakonde kanaonekana ni kama hakawezi. Unajua hizi zingine ndume ziko na nguvu, zinaonekana hakawezi. Sasa wakati wanapigana wanashagawa makili zao, kanapiga kitu ndani. Kanapiga kitu ndani, kanatia mimba. Hao walikuwa wanataka hiyo kitu, ya kitu ishapigwa. Wewe unasongaza kitu kingine na iko ndani. Sasa hivyo tunasema Kalonzo alideliver kura kwa Azimio. Kalonzo anastahili heshima yake. Actually hata sasa tukiangalia kwa Azimio coalition right now, the only person sasa angepewa, amepewa endorsement direct ya kupigania kiti ya president, baba akienda AU, ni Kalonzo. Unajua huwezi reward mtu ambaye alikuja na mkono tupu na mtu alikuja na mkono yake imejaa. Huwezi linganisha watu wawili. Uzito wa mtu unajulikananga na vile wale watu uko nao followers kwa siasa. Siasa watu ni stock ya wanasiasa, ni watu. Si ni kweli? Kama uko na influence, unaweza convince watu wako kabila yako yote walete kura na unaleta 100%. Haja gani unyimwe uongozi? Otherwise kama sivyo tutakuwa ile siasa ya conman. Juu Martha Karua sasa hii hawezi kupewa kiti ya president ya Azimio, lakini anaweza pewa kiti ya deputy president ndio atoe Gachagua. Mimi nimemaliza, asante sana.
Asante kwa yule amemalizia kuongea. Nataka kuongelea siasa ya Kenya kutokea saa hii na kwenda mbele. Nafikiria tutaichambua venye iko na tutaieleza jinsi tunafikiria mbele imekaa, what the future holds for Kenya. Number one, kuna mtu amezungumzia Kalonzo. Kalonzo anatamani kuwa rais wa Kenya, hiyo ni nzuri. Kalonzo amekimbia hii mbio kwa muda, hiyo tunakubali. Lakini Kalonzo hajaelewa kile kinahitajika afanye ndio aweze kupata urais wa Kenya. Ile inahitajika ufanye ndio uweze kupata urais wa Kenya, kuwa president wa Kenya, number one, lazima ushike Wakenya. Kama unajua kabila yako haina watu wa kutosha wa kukuwezesha kuwa president, one, lazima uzunguke kwa hizi kabila zote ambazo ni tano kubwa, utafute ule muungano strong ambao utakusukuma na wewe uwe na sauti. Mwanzo lazima tukubaliane kuwa kabila la Raila halina watu wa kutosha wa kumwezesha kuwa president, lakini inatokea kuwa Raila anakuwa na influence Kenya yote, ambao bila kudanganya unaamini kuwa huyo anatosha kuwa president. Sababu ni gani? Ameweza kupata wafuasi kadhaa kutoka Western, amepata wafuasi kadhaa kutoka Kisii, amepata wafuasi kadhaa kutoka Umasaini, amepata wafuasi kadhaa Kenya yote kwa jumla.
Sasa ukichukua wale wachache ambaye ana uhakika nao ambao ni Wajaluo, uongezea hawa wafuasi wake wengine wote, hiyo inakuhakikishia kuwa zisipoibiwa Raila anakuwa president. Sasa ile kidogo tu imemzuia ni kuwa hajakuwa na uhusiano mzuri na zile nchi za magharibi ambazo zinamuona kuwa iwapo atakalia hicho kiti ataegemea ile upande wa mashariki, East. Wanajua kuwa wanaangalia historia ya Raila. Raila alitambua huyu jamaa aliyesumbua sana Amerika ambaye aliitwa Fidel Castro. Raila alimtambua kama shujaa, na alipotambua Fidel Castro kama shujaa mpaka akaita mtoto wake Fidel, Marekani wakaona kuwa hii ni sababu ya uadui na Raila. Raila ameunga mkono sana mashariki, na hii kitu ndio inafanya Wamarekani, hizi kura haziibwi na Ruto. Raila hajaibiwa kura na Kibaki. Raila haibiwi kura na Uhuru. Raila analazimishiwa kutokalia hiyo kiti na Wamarekani ambao wanachuki na familia ya Odinga, kwa sababu familia ya Odinga iliungana na zile nchi zenye Marekani ipendi, zile nchi zenye West haipendi. Tukitoka hapo, nimesisitiza kuwa Kalonzo, mpaka utafute kura. Ukishatafuta kura, jaribu kutafuta zile vitu zinafanya mtu akalie president. Kwanza kabisa tunataka kuuliza, ikiwa kura zitaitishwa leo, kati ya Kalonzo na Ruto, nani atapata kura mingi Luo Nyanza? Wajaluo wa Jacaranda hawa wa Nairobi watakudanganya, watakwambia kuwa Ruto alituibia kura, hatuwezi mpea kura, lakini nakuambia ukweli, Kalonzo hajai chukua hatua ya yeye peke yake kwenda kutafuta kura Luo Nyanza. Lakini huyu Ruto amesimama peke yake bila Raila na akaenda kujaribu kutafuta kura kule Luo Nyanza. Ametupiwa mawe, amefanya nini, lakini tunasema at least amejaribu. Sasa Kalonzo, utawini aje kura za Luo Nyanza? Lakini huwezi enda Luo Nyanza peke yako, lazima uende kwa convoy ya Raila. Hapo utajitetea aje kama Raila ako AU, hayuko Kenya? Mkiachiwa we mwenyewe uende ujitetee kwa Wajaluo. Ruto tayari ashaenda, anaweza enda peke yake. Wewe hujajaribu kuenda peke yako kujitetea kwa Wajaluo, kutafuta kura za huko. Utaanza aje kama Raila hayuko? Tatu, urafiki wa Raila na Uhuru na urafiki wa Ruto na Raila, ni urafiki upi unaonekana wa kweli? Wacha niseme kinyume na venye wengi wanaamini. Urafiki unaonekana wa kweli kati ya hawa watu wawili, urafiki wa Raila na Uhuru, hiyo urafiki uko na unafiki mingi sana. Urafiki unaonekana wa ukweli ni urafiki kati ya Raila na Ruto. Ukitaka kujua kuwa urafiki wa Raila na Ruto iko ndani ukweli kadhaa, hebu tuangalie Uhuru. Wale watu walikuwa wanasifu Uhuru, wakawa wanasema wanasifu Raila pia, wakakuja na Uhuru kusapoti Raila. Raila alipopoteza hii kiti, tuliona wote wakitoroka. Mwanzo tuliona Sabina Chege ambaye alikuwa anasema Raila ndio, yani ni Mungu wa pili. Tulikuwa tunaona Sabina Chege akisema Raila hata anaweza kuwa Mungu wa pili. Tukaona Jeremiah Kioni ako nyuma ya Raila. Tukaona Kanini Kega wako nyuma ya Raila. Hawa watu waliletwa na Uhuru. Ilikuwaje wakati Uhuru alipoteza hii kiti, Raila alipoteza hii kiti, hawa watu wakageuka Raila? Ilikuwaje hawa watu walisahau kwamba walikuwa marafiki wa Raila haraka hivyo? Mbona saa hii Sabina Chege anaonekana ni adui wa Raila, na hapo nyuma tuliona akisifu Raila? Inakuwaje Kanini Kega saa hii anatusi Raila na hapo nyuma alikuwa anasifu Raila? Na kabisa kabisa, wakati Sabina Chege, Kanini Kega wanatusi Raila, hatuwaoni wakitusi Uhuru. Hii inaashiria kuwa urafiki wa Uhuru na Raila ulikuwa ndani na unafiki. Tukitoka hapo, urafiki wa Ruto na Raila, urafiki kati ya Ruto na Raila, tunaona wale walipokuwa wanajificha na wanafanya unafiki na huo urafiki, Raila aliendeleza urafiki chini ya maji na Ruto. Tukiangalia vizuri yale mambo yanaendelea, tumeona Ruto alipokalia kiti, Raila alimtambua kama president.
Lakini ile wakati Uhuru alikalia kiti, ikisemekana kura zimeibwa, hakuna siku Raila alimtambua kama president mpaka ile siku handshake ilifanyika. Hii inakueleza kuwa Raila anaamini ndani ya Ruto zaidi anavyoamini Uhuru. Raila anaamini Ruto zaidi ya anavyoamini Uhuru. Na ukitaka kujua kinachoendelea, utaelewa kuwa Ruto amepata opportunity. Zile vitu zote zenye wale watu wa mlima walikuwa wanalilia kupitia kwa Uhuru, zote Ruto ameamua kuwanyang'anya. Raila alikuwa amekubali aachilie kila kitu, bora tu apate upresident. Tukizungumzia BBI, BBI ilikuwa inaelekea kupea kila kitu yenye Kenya iko nayo kwa Wakikuyu. Tumeona kuwa kwa ile BBI yenye tulikuwa tunazungumzia, yenye Uhuru na Raila walikuwa wametuletea, hiyo BBI ilikuwa inachukua kila kitu ikipeleka mlimani. Tukianza na number one, one vote, one shilling. Sio one vote, one shilling ilikuwa inaenda mlimani? Number two, tulikuwa tumepewa constituencies. Out of 70 constituencies, 35 constituencies zilikuwa zinapewa mlimani. Vitu zote zenye zilikuwa kwa BBI, zile nzuri, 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 zilikuwa zinaenda kufaidisha jamii moja ambayo ni mlima. Tuliona Uhuru alipokuwa ana urafiki na Raila, alichukua port yenye ilikuwa inasaidia wafuasi wa Raila, akapeleka hapa Naivasha Ukikuyuni. Je, huu urafiki wa Uhuru na Raila, mbona hatuoni ukiwa ulikuwa unafaidisha wafuasi wa Raila? Mbona ulikuwa unaendelea kufaidisha wafuasi wa Uhuru peke yao? Tukimalizia, utapata kuwa wakati Ruto amekalia hii kiti, zile vitu zenye Uhuru alikuwa anataka ziende Ukikuyuni, Mount Kenya, zote Ruto ameamua kuzitoa huko na kuanza kuzidistribute kwa Kenya yote. Ile port yenye ilikuwa imenyang'anywa wafuasi wa Raila wa Mombasa, isharudishiwa Mombasa. Zile one vote, one shilling, sijui nini, yenye ilikuwa ifaidishe Mountain, Ruto amefutilia mbali. Sasa mambo ya one vote, one shilling ishapotea hivyo. Tule tu constituency twenye walikuwa tunaambiwa kwamba wazawadiwe wale watu wa Mount Kenya, 35 out of 70, Ruto amefutilia mbali na ameongeza tu constituency. Kama ukiangalia pale Busia, tunaona Wateso wanataka kupewa kaunti yao, kule Migori, sijui kule wapi. Yaani ikimaanisha lile lengo lenye Raila alitakia Wakenya, Ruto anaendelea kulitimiza. Na lile lengo lenye Raila hakutakia Wakenya kwamba jamii moja ifaidike, yenye ilikuwa inaletwa na Uhuru, Ruto ameipuuza. So kwa sababu hii, nina ujasiri wa kusema urafiki kati ya Ruto na Raila unaonekana kwa umbali ni wa kweli zaidi ya urafiki kati ya Raila na Uhuru. Na tukielekea kule mbele, usidanganywe kwamba kuna wakati Uhuru na Gachagua watakosana. Ukweli ni kuwa mlima itakuja kimoja na watavoti wakiwa timu moja. Na Ruto ashajua hiyo, ndio ameshaamua kuwaunganisha zile jamii zingine zote, ile hiyo force kutoka mlimani ikikuja ipate kama yeye tayari ashajiandaa. So Uhuru, Gachagua, Karua na wengine wote tunaambiwa walienda kuform Limuru sijui what conference. Na hiyo hiyo siku walienda kuform Limuru sijui what conference, waliongea, walikuja na declaration. The same day yenye Limuru conference ilifanyika, tuliona wafuasi wa kutoka mlimani wakiwa kwa kanisa Nyeri, pia wakafanya declaration. Ili inanishangaza, wale walikuwa wafuasi wa Uhuru wenye walionekana ni maadui wa UDA, na wale wafuasi wa Gachagua wenye walionekana ni maadui wa Uhuru, tuliona walipozungumza, maneno yao yalielekea kufanana. Ni nini kiliendelea hapo? Je, mbona wafuasi wa Uhuru wenye walienda Limuru Conference waliongea vitu zinafanana na wafuasi wa Gachagua wenye waliongea kwa kanisa Nyeri? Mbona wote walikuja na same allegation kwamba Wakikuyu tunanyanyaswa? Na ikiwa walikuja na same na maoni yenye inafanana, ni lipi linafanya mnakuja kutuambia kwamba hawa watu ni maadui? Ijulikane wazi kuwa mlima hawatakuwa maadui. Kama utataka kushindana na mlima, jiandae kupambana na mlima yenye itakuja ikiwa yote.
Hakuna kura ya mlima itagawiwa. So Ruto alijua hivyo, ndio anang'ang'ana kutafuta kura za Kenya yote, ili mlima ikiwa na one language haitakuwa na uwezo wa kumzuia kupata kila anataka. Na mchunge sana, ina uwezekano kwamba Ruto si miaka 10 tu peke yake ataongoza. Ruto anaenda kufurahisha Wakenya wote kwa vitu ndogo ndogo hizi zenye mnalilia. Hizi vitu za unga nini, huyu tunajua huyu jamani mjanja. Anaenda kufanya maukora maukora na anunue wabunge wengi. Hawa wabunge watampigia kura kwa katiba ya kuondoa term limit. Watakuwa wanarudi kwa wananchi. Wananchi watapigia Ruto kura ya kuondoa term limit, isipokuwa wananchi kutoka mlimani. Kwa sababu gani itafanyika hivyo? Huyu jamaa tunajua ni mjanja na tunajua kitu atakuja kutuambia. Ruto atakuja kutuambia kuwa hii kiti imekaa sana mlimani sana. Tusipotoa hii mambo ya term limit, hamuna uwezo wa kuchukua hii kiti kutoka kwangu. Mlima tena bado atachukua. Je, mnataka mlima wachukue hii kiti ama munipe tu muda kidogo tuondoe hii term limit, nikalie kalie, nikiandaa mtu wenu akuje achukue, tuzuie hii kiti kurudi kwa mlima? Hivyo ndio Ruto atatuambia na tunajua. Na tukishajua atatuambia hivyo, tunajua wafuasi wa Raila wanachukia mlima zaidi ya wanavyochukia Ruto. Na ikiwa wanachukia mlima zaidi ya wanavyochukia Ruto, ni obvious watakubaliana na maoni ya Ruto. Na kwa sababu hiyo, akiwa na wabunge wengi wamekubali kutoa term limit na ako na wananchi wamempenda zaidi ya wanavyopenda mlima, ni nini itamzuia kuongoza zaidi ya miaka 10? So ni mapema, najua hamwezi elewa hiyo. It is hard to comprehend that, but it is a reality coming. Thank you.